Kwa majina anaitwa Antoni Matope, mwenyekiti wa kijiji cha Kitanga kilichokopo kata ya Msimbu, wilaya ya Kisarawe, mkoani Pwani. Nashukuru sana Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na kupitia viongozi mbalimbali katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe, lakini pia wataalamu wa katika kijiji chetu hichi cha Kitanga kwa kuhamasisha wananchi hususa kutoa zile athari za mvua za El Nino, maana zimepiga vya kutosha, na kuhamasisha masuala mazima ya kilimo. Kwa hiyo nadhani kutokana na hizi mvua sasa mazao kama muhogo, mahindi yamestawi vizuri. Hapo mwanzo kulikuwa na ukame, lakini sasa hivi mambo yamekaa sawa. Mvua zimetunufaisha kwa sababu yani masuala ya kilimo, mashamba mengi sasa ukipita mazao yamestawi vya kutosha. Kwa hiyo kama yamestawi vya kutosha, kwa hiyo pia ni manufaa makubwa sana sisi kama wakulima wadogo wadogo hapa katika kijiji cha Kitanga. Mvua zimenyesha vya kutosha, hii ni kama fursa kubwa. Nadhani baadhi ya wananchi wameyavuna maji, wengine wameyavuna kwa njia ya matenki, wamehifadhi wanatumia kwa masuala ya nyumbani, lakini wengine wameyavuna kwa kutengeneza mabwawa ili mradi kwa kuweza kusaidia baadaye katika masuala ya kilimo cha umwagiliaji hapa na pale. Kwa hiyo ni fursa mojawapo. Mimi kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa, mimi naishukuru sana, iendelee kutoa elimu ili mradi wa Tanzania tuweze kufahamu zaidi. Ikiwezekana basi wawe hata wanatutembelea kuja kuona uhalisia upoje kwa baadhi ya mazingira.
Majina anaitwa Habiba Ahmad Waziri, ni mkulima mdogo katika kitongoji cha Kitanga. Hizi mvua hazinyeshi kwa vurugu sana kwa upande wa kwetu huku. Inanyesha zinapumzika, kwa hiyo watu wanapalia na mazao yanakuwa tu vizuri. Zimetunufaisha kwanza, yale mazao yenyewe yanakuwa vizuri. Kwa hiyo hata mboga mboga inapatikana, maji yaliokuwa yameanza kukauka kauka, ina maana visimani yanapatikana, kwa maana mvua zimetunufaisha. Zimesaidia kwa sababu zao lolote mpaka ukuaji wake linahitaji maji. Kwa hiyo jinsi mvua zinavyonyesha, basi ndio ile zao linazidi kukua vizuri. Tunafuatilia taarifa zinatufikia, na ukizingatia katika kitongoji chetu tuna maafisa ugani wale, kwa hiyo wanatushauri, tunawasikiliza, kwa hiyo mambo yanaenda.
Saidi Mishe Geruka. Kweli mvua zikiwa nyingi tunapanda mazao, tunalima mahindi, tunalima miogo, kunde, mibaazi ili kupata kubuyabuya.